Hongera kwa kufika siku ya leo. Haikuwa rahisi kuiona siku ya leo, bali ni neema za Mungu tu ndizo zinazotustahirisha. Nami nakukaribisha katika maombi ya siku ya leo, ambayo katika maombi ya leo tutamshukuru Mungu, lakini zaidi ya yote tunatamani nguvu ya Mungu itujae zaidi na Mungu akatuponye kila ambalo linatusumbua kupitia jina la mwana Yesu Kristo. Biblia inasema nasi katika kitabu cha Mhubiri sura 9 mstari wa 11, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika mchezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati humpata mtu yoyote kwa wakati wowote. Kwa jambo hili nataka nikwambie unayenisikia ya kwamba si ujanja wako kuwa hapo, si akili zako kuwa hapo, si nguvu zako kumiliki unavyomiliki, lakini neema ya Mungu pekee inaweza kututetea. Huenda uko mahali unasema, mtumishi wa Mungu, ninakusikia lakini uchungu nilionao ndani nashindwa kuelezea. Ninakusikia lakini mateso nayopitia yamezidi ufahamu wangu. Ninakusikia mtumishi, lakini sina amani katika nyumba yangu, sina amani katika afya yangu, sina amani katika uchumi wangu. Nasema Bwana amenituma na amenipaka mafuta, niombe na wewe mahali ulipo. Haijalishi hiyo hali imekutesa kwa namna ipi, haijalishi umekata tamaa kiasi gani, haijalishi roho ya uchungu imekaa ndani yako, Bwana amenipaka mafuta nije kung'oa na kuvunja nila ambazo zinasumbua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa imani fumba macho yako, kwa imani pia inua mkono wako juu. Lakini kama kuna mahali pana kusumbua, gusa mahali hapo. Bwana Yesu, ninaita imani ya mtu huyu, ninaita imani ya familia hii, ninaita imani ya mtu huyu. Mwingine ananisikia amepiga magoti yake chini, mwingine ananisikia amekaa, mwingine amelala, mwingine moyo wake umeinama. Kwa mamlaka ulionipa Bwana, nguvu yako na iwe juu ya mtu huyu. Naita nguvu ya Bwana juu yako, nguvu ya uponyaji. Hapo ulipogusa, hapo ulipogusa, naamuru uponyaji kwa jina la Yesu. Naamuru uponyaji kwa jina la Yesu. Nakataa kuenda na matatizo hayo, nakataa kuvuka na matatizo hayo, nakataa roho ya mateso na ukiwa, toka kwa jina la Yesu. Huko unanisikia, roho ya giza, pumzi zinabana, unasikia mbavu zinabana, unasikia kifua kinabana, unasikia kichwa kinauma, unasikia moyo unauma. Nasema kwa jina la Yesu, hayo mateso toka kwa jina la Yesu. Naamuru uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima. Kila mateso kila namna na yang'oa, na ng'oa, na ng'oa kwa jina la Yesu. Ninaamuru mahali ulipo, umeibiwa amani yako, umeibiwa amani yako, naamuru amani rejee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipango ya adui shetani iliyofunga maisha yako, iliyofunga amani yako, iliyofunga mipenyo yako, ninakataa kwa jina la Yesu. Unasema mtumishi wa Mungu, nimejiconnect na maombi haya, nasikia mwili wangu kutetemeka, nasikia jasho linanitoka. Naamuru uponyaji juu yako, na mahali ulipogusa, naamuru pokea uponyaji. Touch in Jesus mighty name. Pokea uzima, guswa na Bwana, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Roho za hofu, roho za woga, roho za mapepo, chomoka. Ewe pepo mbaya, ewe pepo mbaya, achia maisha mtu huyo, toka, toka. Roho ya giza, mapepo kila namna, roho za majini, roho za mizimu, roho za giza, chomoka, achia uhai huo, achia amani hiyo, achia uhai huo, achia amani hiyo kwa jina la Yesu. Unasema mtumishi wa Mungu, nasikia kidole huwa kinacheza na jicho huwa linanicheza sana. Nasema rebo shekerebo yanta koria basaka. Kuna mambo Bwana ananifunulia. Kuna mtu naomba naye wakati huu anasikia jicho linamcheza, anasikia vidole vinamcheza. Ripa sakarabayato. Naamuru kwa jina la Yesu, nguvu ya Bwana iwe juu yako kila mahali ulipokuchafua. Naamuru saa hii ninakusafisha kwa damu ya Yesu, nasafisha kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa tumesafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Nami nasema kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo isafishe kabisa hiyo kazi yako, huo uchumi wako. Nasema mtumishi wa Mungu, napata pesa lakini natumia katika hali ambayo nashangaa tu pesa imeisha. Hiyo roho ya giza iliyokamata uchumi wako, naamuru ikuachie. Achia uchumi wa mtu huyo, achia uchumi wa mtu huyo kwa jina la Yesu, achia mikono hiyo, maana Biblia inasema kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Nami nasema mikono iliyofungwa na ifunguliwe, miguu yako iliyofungwa na ifunguliwe kwa jina la Yesu. Roho za mizimu, roho za mapepo, roho za giza, kila uchawi unaofanyika.
Juu yako. Unasema mtumishi wa Mungu, wanarusha uchawi kwangu, wanarushia wakati wa usiku, naota ndoto za ajabu, na kuwa ni mtu mwenye hofu, na kuwa ni mtu mwenye hasira. Hiyo roho ya giza waliokurushia na ichomoa, toka iwe roho ya giza, chomoka, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia amani ya mtu huyo, achia nyumba hiyo, achia kibali hicho kwa damu ya Yesu. Unasema mtumishi wa Mungu, kila nikifikiria habari ya nilikotoka, nimepitia vikwazo, nimepitia mambo ya ajabu ajabu, nimenusurika kufa, nimekuwa ni mtu wa aibu. Oh, ribo shakarabayanta. Nami naondoa hiyo aibu, nasema hutavuka na aibu hiyo, hutaenda na aibu hiyo. Nakataa roho ya aibu, nakataa roho ya aibu, nakataa roho ya aibu, nakataa roho ya aibu iliyoandaliwa kwa ajili yako, naivunja. Iwe ni mchawi, uwe ni mganga, unafanya uharibifu juu ya mtu huyo, nakataa hiyo roho ya aibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unasema mtumishi wa Mungu, tumbo linaniuma, miguu inaniuma, miguu imevimba, miguu inaniuma. Wakati mwingine nimekuwa ni mtu ambaye napitia hali ngumu, hata kufanya mambo yangu siwezi. Roho ya ganzi inanisumbua. Ewe pepo ganzi, ewe pepo ganzi, ewe pepo kuparalyze, ewe pepo stroke, toka, achia mtu huyo, mwachie mtu huyo. Roho ya stroke, roho ya ganzi, roho ya miguu kuuma, roho ya mikono kuuma, na ikataa, hutavuka nayo. Navua hilo vazi, navua hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, livuke, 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 livuke. Rebo shakarabayanta koriabashekereboka, kwa damu ya Yesu. Vua kila vazi la aibu, vua kila vazi la aibu ulilovikwa mwaka jana, ulilovikwa mwaka juzi, ulilovikwa kipindi cha nyuma. Kataa hilo vazi, kataa hilo vazi, kataa hilo vazi. Yako mavazi ya aibu watu wamevikwa, yako mavazi ya magonjwa watu wamevikwa, yako mavazi ya giza watu wamevikwa. Nami nasema kwa jina Yesu, navua hilo vazi, navua hilo vazi juu yako, navua, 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 likuchomoke, likuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unasema mtumishi wa Mungu, kuna mipango yangu nimeipanga, namuomba Mungu mwakani ikamilike. Mwana mwaka huu nimepambana lakini haijakamilika. Nasema damu ya Yesu iwe juu yako. Biblia inasema kwamba si wenye mbio wapatao ushindi. Huenda umetumia nguvu zako nyingi, haukumshirikisha Bwana. Nasema anza na Bwana, nasema anza na Bwana. Tunaifungua Januari, tunaifungua Februari, tunafungua miezi yote, tunafungua kwa jina Yesu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Nafungua, nafungua mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10. Na ufungua, nasema ukaumiliki, ukakae ndani ya mwezi wako, kila mahali ulipochafua, hata kama umeweka mtego mbele yako ya kwamba ukipita ukanyage mtego huo, na fyatua huo mtego. Vitu vya kutembea tembea na ving'oa kwako, vitu vya giza na ving'oa kwako. Roho ya kukosa mtoto na ikataa, roho ya ugumba, roho ya giza, upungufu wa nguvu za kiume, hiyo roho naichomoa. Na amuru uzima kwako, na amuru uzima kwako, na amuru uponyaji kwako. Pokea, pokea, pokea. Naona nguvu ya Bwana inakufungua mahali ulipo, naona uwepo wa Bwana unakufungua mahali ulipo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Riba shaka. Naona nguvu ya Bwana, naona nguvu ya Bwana. Wakati huu nasikia roho ya Bwana aniongoza. Chukua maji kwenye chupa au kwenye kikombe chako. Chukua maji, chukua maji, chukua maji. Katika maombi haya chukua maji, chukua maji. Naona roho ya Bwana aniongoza, naona roho ya Bwana ananiongoza, roho ya Bwana ananiongoza. Na mimi naombea hayo maji. Naomba nawe maji, ewe maji uliyeguswa, na kuombea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za kiroho, pokea nguvu, pokea upako utakapofanyika kwa matukio ya rohoni, utakapofanyika kwa ibada ya rohoni, na amuru uzima ukaonekane, na amuru uponyaji ukaonekane kwa jina la Yesu. Waliokuchafua mikono, mikono yako ikatakasike. Waliochafua nyota yako, nyota yako ikatakasike. Roho ya kuachwa, roho ya giza, roho za magonjwa kila namna, hayo magonjwa nayafuta. Pokea uponyaji, toka uchungu, toka kwa jina la Yesu. Mwingine unanisikia, huenda unataka uvuke mwaka, lakini kuna hali ambayo inakuletea mauti. Kuna roho ya giza, roho ya mauti inakusumbua. Hiyo roho ya mauti na ikataa juu yako, na vunja kila roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, achia mauti ya kiroho, mauti ya kihuduma, na kataa kwa jina la Yesu. Naweka familia yako mikononi mwa Mungu. Korabasaya rebo shaka. Hayo maji ambayo nimeombea wakati huu nisikie, wakati huu utaweza kupaka kwenye mikono yako, tanawa. Na kama kuna mahali ambapo panakusumbua, paka hayo maji kwa damu ya Yesu, kuna muujiza utatokea. Na mwingine unaweza ukanywa hayo maji, kuna namna itakayotokea. Kama kuna mahali ambapo kuna vitu huwa vinatua vya ajabu ajabu, nenda kamwagie, nenda kamwagie kwa damu ya Yesu Kristo. Wakati mwingine unaweza ukachanganya hayo maji na maji yako ya kuoga, kuna nguvu kubwa ya ufungulivu itakayoingia juu yako katika jina la Yesu Kristo. Naenda kuomba kwa ajili ya familia yako. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya familia ya mtu huyu ambaye amejiunganisha nami katika maombi. Baba, nakushukuru. Kuna wengine Bwana wamejiunganisha na sadaka zao, wamejiconnect na sadaka zao. Kila aliyejiconnect na sadaka yake, Bwana namuombea mahali popote.
Alipo. Naomba Bwana kwa sadaka hiyo ukalinde familia yake, ukalinde watoto wake, ukalinde biashara zake, ukamtetee na unganisha sadaka hiyo na madhabahu yako ya mbinguni, na connect sadaka hiyo na madhabahu yako ya mbinguni. Bwana, usinyamaze, usinyamaze niko, usinyamaze, usinyamaze Bwana, unayetenda zaidi ya fahamu zetu. Bwana, namuunganisha na familia yake, namuunganisha na kazi. Naomba Bwana ukalinde kila jambo, naweka ulinzi juu ya ndoto zako, naweka ulinzi juu ya malengo, juu ya mipango, katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Bwana, pokea ujasiri, pokea ushindi, pokea kibali, pokea nguvu katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe juu yako kwa damu ya Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu Kristo, uwe mzima katika jina la Yesu. Sema mimi ni mzima kwa damu ya Yesu. Huduma zako na vipawa vyako vya rohoni virejee kwa upya. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, Holy Spirit power, Holy Spirit power, Holy Spirit power, nguvu ya rohoni, nguvu ya rohoni, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huenda umebarikiwa na maombi haya. Unatamani na kutumia maombi kila ninapotoa. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unahitaji ni kuunganishe kwenye ibada za maombi na maombezi ambazo unazifanya na watu mbalimbali kila siku, pia unaweza ukawasiliana nami kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia huenda una ushuhuda, kuna jambo Mungu amekutendea katika maombi haya, basi unaweza ukanitumia ushuhuda wako kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia huenda Roho Mtakatifu anakusukuma ujiunganishe na sadaka yako ya shukrani ya mwaka katika maombi haya, basi unaweza kuwasiliana nami kwa kuandika nahitaji kumtolea Mungu sadaka yangu ya shukrani ya mwaka, nami nitakuelekeza ni nini cha kufanya. Mungu akubariki sana sana sana. Uwe na wakati mzuri, kumbuka kwenda ibadani na uwe na kipindi kizuri cha mwaka mwingine katika jina la Yesu, amen.